Dunia imebeba mambo ya kustaajabisha sana. Kuna nyoka na wanyama tofauti tofauti ambao waliweza kunaswa kwenye CCTV pamoja na kamera tofauti tofauti. Leo hii nakuletea nyoka watatu ambao walitisha sana duniani, ambao haungeweza amini kwamba ipo kama ungeelezewa bila kuona kwenye video. Kabla sijakuletea nyoka hao watatu, ya kwanza nataka kuambia story kidogo. Ryan Van ni mwanajeshi aliyetoka mishoni siku moja akiwa kwenye ndege, akastaajabishwa sana kumwona nyoka mkubwa akiwa anapita kwenye Congo Valley mwaka wa 1959. Kwenye hiyo picha aliyoipiga ilikuwa ni nyoka mkubwa sana ambayo kiukweli ni nyoka ambaye kupimwa kwenye hiyo picha ingeweza kummeza ng'ombe mzima. Picha hiyo iliweza kufanyiwa utafiti na wataalamu na mwisho wakagundua kweli picha hiyo ilikuwa ni ukweli. Wacha leo nikuletee nyoka tatu wakubwa sana ambao duniani washawahi rekodiwa. Medusa Python ama Python Medusa. Hii ni nyoka kubwa sana ambayo iliwahi naswa na ni nyoka ambayo ingeweza kula mbuzi mmoja breakfast. Okay, supper sijaongelea, lunch sijaongelea. Sijui kama unanipata. Nyoka mkubwa sana wa kustaajabisha na ilirekodiwa mwisho mwaka wa 2011. Je, sasa iko na ukubwa kiasi gani? Ya? Ikirekodiwa mwaka wa 2011 ilikuwa na feet kama 25 hivi. Ya, ni ya kustaajabisha sana. Nyoka wengine ambao wameshaweza kurekodiwa duniani mkubwa sana wa pili ni nyoka kama the Green Anaconda. The Green Anaconda ni nyoka ambaye ni mkubwa sana aliwahi rekodiwa, ambayo diameter ama mviringo wake ilikuwa ni inchi 12. So ni nyoka kubwa ambayo kwa ukweli kuswimu kwake kwa damu huwezi kuisikia. Okay? Iliweza kurekodiwa kule South America na ilikuwa ina feed kwa wanyama wakubwa kama mbuzi, deer na kadhalika. Wacha tuende kwa nyoka ya tatu ambayo iliwahi rekodiwa kwa dunia. Hii ni nyoka ambayo ndio nyoka kubwa zaidi ya nyoka zote. Najua unajiuliza hii ni nyoka gani ambaye nataka kukuletea tatu, nyoka ambayo iliweza kutisha dunia. Wacha nikuelezee. Nyoka ya tatu ni Shetani. Shetani ni nyoka mkubwa sana ambaye aliwahi rekodiwa dunia nzima. Najua unajiuliza ni kwa nini nimeleta Shetani kwenye hii topic. Wacha nikueleze. Shetani siku moja alienda kwenye shamba la Eden. Baada ya kuingia kwenye shamba la Eden, akapata nyoka ambaye alikuwa ni kiumbe ambaye Mungu ameumba na akasema ni kiumbe kizuri. Nyoka akaweza kuingia kwenye shetani akaweza kuingia kwenye nyoka na akamfanya nyoka kuwa mnyama mbaya. Nyoka ni symbol ya kudanganya, symbol ya majaribu na kadhalika. Nyoka aliingia kwenye shamba la Eden akaweza kudanganya Adam pamoja na Eve. Akaambia Eve kwenye kitabu cha Mwanzo 3:1, akamwambia mbona usile tunda lile la Eve? Akaweza kumwambia kwamba hiyo ni tunda ambayo tulikatazwa tusile, tule matunda mengine yote, lakini hiyo tunda ya kati tusiweze kuikula. Ukisoma Biblia 3, ukiteremka chini, shetani anamwambia Eve kwamba unajua ni kwa nini Mungu amekataa usile hiyo tunda? Ni kwa sababu Mungu anaogopa ukikula hiyo tunda macho yako itafunguka na utakuwa na nguvu na utakuwa na uwezo kama yeye Mungu. Shetani aliweza kudanganya Eve na Eve akala tunda. Baada ya Eve kula tunda, Eve akakuja akadanganya mume wake pia akala tunda. Shetani hata sasa hivi yupo, shetani yupo, huyu nyoka bado yupo ulimwenguni. Najua hata sasa hivi anakudanganya kwamba ona tu pono kidogo, ona tu kidogo. Shetani anakudanganya, anakuja na udanganyifu na majaribu, anakuja akikwambia fanya tu kidogo. Huyo ni shetani anakuambia usimwamini Mungu. Hata venye tunakuongea saa hii na wewe, huyo shetani yuko na anakuambia fanya tu kidogo, mkatie tu mke wa mwenzako. Huyo ni shetani anaongea ndani yako. Shetani anakuambia usiamini hao watu, hakuna Mungu, fanya chenye unataka. Huyo ni shetani ambayo yupo. Sijui kama unanielewa. Nyoka mkubwa ambaye alinesa dunia, amedanganya dunia, yupo kila mahali, yupo kwenye roho za watu, na huyo shetani ako pale kudanganya, ako pale kuharibu, ako pale kubomoa. Hata sasa hivi venye tunaongea, huyo shetani yupo na yupo ndani ya mwenzetu, na anaongea ndani yake, anajaribu kuseduce, anajaribu kukuingiza box kwamba fanya tu kidogo, kwamba fanya tu kidogo na hautajulikana. Pole pole venye unafanya, the more Mungu anakutoka. Huyo shetani anakuja anakuambia tu kosa tu kusoma Biblia leo, isome tu kesho, kesho pia ni siku. Huyo shetani yuko na anajaribu kutununua. Kuwa chonjo kabisa na huyo shetani ambaye ndiyo nyoka mkubwa aliyewahi rekodiwa dunia nzima.